Okay, habari za siku, natumaini wazima kabisa wa afya. Moja ya mrejesho ambao umetikisa sana jamii au umetikisa sana ni moja ya hii video inaonyesha mwanafunzi wangu kutoka Morogoro akiwa anaweka muhuri kwenye sabuni yake. Huyu ni mwanafunzi ambaye alijifunza kwa WhatsApp katika group letu darasa namba 11. Alijifunza kwa WhatsApp na mpaka sasa anazalisha hizo sabuni kama unavyoziona hivyo. Ni wakati wako wewe kujifunza nasi WhatsApp au kujipatia kitabu chetu soft copy kinaitwa Jiandalie Ajira, utajifunza mambo kadha wa kadha. Karibu sana kujifunza nasi Sunrise. Jina langu kamili naitwa Mwalimu Salanga. Kama mgeni kwenye channel hii hujawahi kusubscribe, subscribe hapo. Kama una maoni, hebu comment hapo chini na sisi tutakujibu. Basi kuna mrejesho kama huyu hapa anaitwa Restuta Komba kutoka Kombo kutoka Songea. Sabuni yake kama unavyoona hivyo. Kuna mirejesho mbalimbali, umeona huyu wa batiki katika hilo masomo hayo yote unajifunza kwenye hilo darasa namba 11. Umeona mambo kama haya hapo akina Skora na watu wengine. Umeona Sulema kama hivyo, vitu mbalimbali kama unavyoona hapo. Hii ni moja ya video ambayo nilishare wanafunzi wangu wakiwa wanatengeneza sabuni ya magadi. Huyu ndo yule ambao wa Ifakara Morogoro akiwa anachota caustic nani ile mchanganyiko wa caustic solution na mafuta pembeni ili aweze kuweka rangi. Haya mambo yote unaweza ukajifunza kwenye simu yako na ukajifunza vizuri kabisa, na wewe ukawa mzalishaji mkubwa na ukaweza kujipatia kipato. Usiamini kama haiwezekani. Hakuna kitu ambacho kinashindikana endapo wewe ukiamini. Amini unaweza. Ubongo unaambiwa, ukiambiwa uwezi na kweli hauwezi, ukiuambia unaweza na kweli ubongo unakuendesha kama unavyotaka wewe. Kwa hiyo ukiuambia uwezi na wenyewe unajifanya uwezi. Hata ukitaka kujaribu unakwambia wewe ulisema uwezi bana. Kwa hiyo hivyo, karibu sana, nikukaribishe kwenye video hii uweze kuangalia baadhi ya mirejesho ya wanafunzi wangu ambao wanajifunza WhatsApp. Wapo wengi, wengine mashahidi ambao wana namba zangu za status au wana group langu lile la Facebook, huwa wanaona kazi mbalimbali za wanafunzi kwenye kutoka madarasa mbalimbali. Hii leo nimeonyesha tu darasa namba 11, ni mrejesho ambao umetumwa jana, nikaona leo ni share nanyi niweze kuwatumia. Asante sana, niwatakie siku njema. Naitwa Mwalimu Salanga kutoka Sunrise. Ujasiriamali ni ajira. Chukua kitu cha kawaida kifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida.